Na somo linalosema muujiza wako upo katika kulitenda neno la Mungu au kuyafanya yale maelekezo ambayo Mungu anakupa. Anaweza akaweka ndani ya moyo wako, lakini pia anaweza akayaleta kupitia mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili upokee kile ambacho unakihitaji, kile ambacho unataka kuona kinatokea kwenye maisha yako sawasawa na mahitaji ulionayo, maanake lazima uwe mtendaji wa neno. Na tulisimama kwenye kile kitabu cha Luka, si ndio? Wale wanaokumbuka Luka sura ile ya 5, tulianzia mstari ule wa kwanza na kuendelea pale. Anasema kwa neno lako nitafanya. Lakini pia tulisoma kwenye kile kitabu cha Yohana, si ndio? Lolote atakalowaambia hilo mlitende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muujiza unaohitaji, muujiza unaotafuta, unatamani kuona jambo linatokea kwenye maisha yako, Mungu analeta majibu kwako. Sijui ni mahali gani unapita, sijui ni mahali gani unahitaji msaada, ili upokee kile, Mungu analituma neno, kwa sababu lile neno ndilo limebeba maelekezo yatakayosababisha wewe upate kile unachokihitaji. Ndio maana tunasema muujiza upo kwenye kulitenda lile neno. Na Yakobo 1:22 anasema iweni watendaji wa neno na si wasikiaji tu. Manake usiishie kusikia maelekezo ambayo unapewa, usiishie kusikia neno ambalo linakuja kwako, isipokuwa unatakiwa baada ya kulisikia uliweke kwenye matendo. Na nilikuonesha mambo mawili ambayo ni miongoni mwa vitu vinavyozuia watu wasiwe watendaji wa neno, ambavyo wakishatoka kwenye hayo maeneo wakaamua kubadilika, manake wataanza kulifanyia kazi neno la Mungu, watalitenda neno, na wakishatenda muujiza utatokea. Nilikwambia jambo la kwanza, kitu ambacho kinazuia watu wasiwe watendaji wa neno ni ile mitazamo waliokuwa nayo ndani, namna ambavyo wanafikiri, namna ambavyo wanawaza juu ya kile kitu wanachohitaji Mungu afanye kwao. Sasa kuna fikra ambazo zinakuwepo ndani, kuna mitazamo ambayo inakuwepo ndani. Ukiruhusu itawale, manake itakuwa ngumu kwako kufanyia kazi kile ambacho Bwana amekuelekeza au neno ambalo Bwana amelileta kwako, kwa sababu kuna maelekezo mengine yanakuja kwako yanakuwa tofauti na namna unavyowaza, yanakuwa tofauti na mazingira ulionayo. Sasa ule mtazamo ulioko ndani, ukiangalia maelekezo yale au neno lilivyokuja, mtazamo unakataa. Kwa hiyo ukibaki pale, manake hauwezi ukatoka. Amen, haleluya. Nikakwambia jambo la pili, hali unayokuwa nayo au mazingira unayokuwa nayo, hayo yanaweza yakawa sababu ya watu kutotenda neno la Mungu. Kwa hiyo hautakiwi kusikiliza hali ulionayo pindi Bwana anapoleta maelekezo kwako. Ni kweli una mazingira hayo, ni kweli unachokifikiria au unachokiona hali ulionayo ndivyo ilivyo, lakini maelekezo yanapokuja, hiyo hali usikubali izuie wewe kufanyia kazi maelekezo uliopewa, kwa sababu muujiza wako uko hapo. Ukiangalia hali ulionayo, maanake huwezi ukafanyia kazi ile neno, na usipolifanyia kazi, maanake muujiza hauwezi ukatokea kwako. Amina. Sasa leo nataka nikuoneshe jambo la tatu. Hautakiwi kuwa mtu wa kusitasita. Usiwe mtu wa kusitasita, kwa sababu kusitasita kunasababisha watu wasiwe watendaji wa neno. Amen. Amen. Manake ukiamini, amini kabisa 100%. Usiwe na hali ya mashaka, usiwe na hali ya kusitasita. Hiyo hali ikishakaa ndani mwako, itakuwa ni vigumu wewe kufanyia kazi maelekezo ambayo Mungu anakupa, na usipoyafanyia kazi, manake muujiza hauwezi ukatokea kwako. Halo? Halo? Watu wengi wanashindwa.
Mtu wa kusita sita. Bwana akishaleta maelekezo kwako, haijalishi hali uliyo nayo, kataa ile hali ya kusita ndani mwako, ya kuona kwamba haitakuwa, ya kuona kwamba haitawezekana. Manake imani inafeli. Unatakiwa uruhusu imani yako iinuke, sema amen. Usiwe na hali ya kusita ndani mwako, hapo ndipo utaona muujiza unatokea kwako. Fungua nami kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 38. Roho Mtakatifu akusaidie uelewe siku ya leo. Waebrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 38. Kama kuna mtu amefika anaweza akatusaidia kusoma hapo.
Waebrania
Sura ile ya 10 mstari wa 38.
nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio
Lakini mwenye haki wangu
anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
ataishi kwa imani, naye akisitasita,
naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
roho yangu haina furaha.
Manake unapokuwa mtu wa kusita, mtu wa mashaka, roho ya Bwana haiwezi kuwa na furaha nawe. Na kama roho ya Bwana haina furaha nawe, huwe na uhakika kile unachokihitaji hauwezi ukakipata. Halo? Halo? Ukiwa na mashaka ndani mwako, una hali ya kusita. Hapa anazungumza, anasema mwenye haki ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Manake mtu yoyote ambaye anasita ni vigumu kwake kufanyia kazi kile alichokisikia. Ndio maana anasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kule huja kwa neno la Kristo. Manake neno linapokuja linaumba imani ndani mwako. Ile imani ikishatengenezeka ndani mwako, ili uone matokeo sawasawa na ulivyoamini, unatakiwa kile ulichoamini ukiweke kwenye matendo. Usiishie kusema naamini, usiishie kusema itakuwa. Inachotakiwa uweke kwenye matendo. Sasa watu wengi wanasema wanaamini, lakini utendaji kwao ni tatizo. Ndio maana nasema muujiza upo kwenye kufanyia kazi au kulitenda lile neno ambalo Bwana analileta kwako. Kwa nini? Neno likishakuja kwako linatengeneza imani. Likishatengeneza imani ndani mwako, manake unaondoa ile mashaka imepokea kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Kataa hali ya kusitasita. Sasa wakati Mungu analituma neno linapokuja ndani mwetu, likishakaa kwenye mioyo ya kwetu, watu wengi tunakuwa wagumu kulitenda. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia hali tulizo nazo, tunasimama kwenye mitazamo tulionayo. Kama tulivyoona huyu alisema mwanamke na mama, manake haiwezi ikatokea. Kwa nini? Inaonyesha imani haipo ndani mwake. Manake kama imani haipo, ni vigumu kwako kupokea. Wai Bwana anasema mwenye haki ataishi kwa imani, akisitasita roho ya Bwana haina furaha naye. Kumbe Bwana anatembea na watu ambao imani zao zimesimama katika jina la Yesu aliye hai. Manake Bwana akishazungumza ndani mwao, wanaamini kile Bwana amesema na kuonesha ya kwamba wanaamini kile ambacho Bwana amesema kwenye maisha yao. Hapo ndipo utaona watu wanaingia kwenye matendo. Hapo ndipo utaona mtu anafanya kile ambacho anakiamini. Ndio maana nilikupa mfano wa yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu aliamini ndani mwake, akasema kwenye moyo wake, nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona katika jina la Yesu. Hakuishia kuamini namna hiyo na kukaa ndani mwake, hakuishia kutamka namna hiyo na kukaa ndani mwake. Maanake aliondoa ile hali ya kusita, pamoja na kwamba sheria ilikuwa inasimama ya kwamba haruhusiwi kutoka nje, ya kwamba haruhusiwi kuchangamana na watu wengine, lakini alikataa. Imani ilipokaa akaingia kwenye matendo, hakuogopa katika jina la Yesu. Alisema kama wazee Sita ndani mwake wakati wa mkutano wamekusanyika. Nataka nikwambie, haikuwa jambo jepesi yeye kupita, haikuwa jambo jepesi kutimiza kile kilichokuwepo kwenye moyo wake. Pengine wakati anapita wako watu walikuwa wanamkanyaga, maanake tunajua mahali popote palipo na msongamano, huwezi kupita kwa rahisi kumfikia yule aliyeko mbele yako. Huwezi kupita kwa urahisi kufika mahali ambako yule unamtafuta yupo. Wakati unapita wengine watakukanyaga, wakati unapita wengine watakusukuma, wakati unapita pengine wengine walikuwa wanazima pua zao, lakini hiyo haikumfanya asite katika jina la Yesu aliye hai. Alijua hii ndiyo saa ya muujiza wangu, alijua hii ndiyo saa ya mimi kutoka. Na ndio maana ninasema watu wengi wanashindwa kuingia kwenye matendo ni kwa sababu ndani mwao wana hali za kusita. Hizo hali zinapokaa ndani mwao, wanaangalia na mazingira walio nao, wanabaki na mtazamo waliokuwa nao, inakuwa ni ngumu kwao kupita. Wai akiangalia anaona watu ni wengi, akiangalia anaona kwamba sheria imewekwa itaniondoa. Bwana amenituma kwako. Akishaweka neno ndani mwako, kataa hiyo hali ya kusita, ingia kwenye matendo, utauona muujiza wa Bwana, utaona Bwana akikutendea, utaona Bwana akifanya maajabu katika maisha yako. Mama alipoondoa ile hali, alipenya moja kwa moja, hata alipogusa lile pindo, maandiko yanasema damu ikakoma pale pale, na damu ilipokoma Yesu akasema, kuna mtu kanigusa, kuna mtu kanigusa. Wengine wakasema, Bwana, watu hawa ni wengi, wengi waliokugusa. Akasema hapana, huyu aliyenigusa amenigusa tofauti, huyu aliyenigusa amenigusa kwa namna ya ajabu, huyu aliyenigusa amenigusa na mguso wa tofauti. Biblia inasema yule dada naye akaogopa, akasema ni mimi Bwana. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya katika jina la Yesu. Manake ulipoamua kuweka neno kwenye matendo, hapo ndipo muujiza ulipotokea katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Mwambie jirani yako, acha kusita sita, weka kwenye matendo. Ukiweka kwenye matendo, neema inatokea. Ile hali ya kusita inapokuwepo ndani mwako, manake vitu vingi haviwezi vikatokea kwako. Ninachotaka nikwambie jambo moja tu ambalo unapaswa kulifahamu, ya kwamba Bwana akinena amenena katika jina la Yesu. Anachosubiri kwako aone kile ambacho amekwambia, unaingia kwenye matendo. Sema amen. Usiruhusu hali. Ndio maana nilikwambia jana, ishinde hali ulionayo, kwa sababu ukiruhusu hiyo ndio inakutengenezea kusita ndani mwako, na ikishakuwekea kusita, watu wengi ndio hapo unaona wanajitenga. Halo, haraka sana, sababu zinakuwa nyingi sana kwamba iko hivi na hivi, unajua hivi na hivi, lakini Bwana akisema amesema katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu sio mwanadamu, na neno lake anasema halitarudi bure mpaka liyafanye mapenzi aliyoliagiza. Bwana anahitaji watu wa Efeso ambao watainuka katika jina la Yesu aliye hai. Hawatasita kwenye mioyo yao, watasimama kwenye zamu zao mpaka Bwana atakapofanya imara Jerusalem katika jina la Yesu aliye hai. Hawataogopa mashutumu ya watu, hawataogopa maneno ya watu. Yote yanayoleta hali ya kusita ndani mwao watayaweka pembeni, watasema tunafanya kile ambacho Bwana amesema kwenye mioyo yetu, wataondoka. Nataka nikwambie watu wa namna hiyo, lazima mbingu ifunguke ilete majibu kwao katika jina la Yesu aliye hai. Huko kusita kwako ndiko kumekuchelewesha mama, huko kusita kwako ndiko kumekuchelewesha baba, huko kusita kwako ndiko kumekuchelewesha kijana. Bwana amenituma kwako, anasema amua leo. Ukiamua ndani mwako, ondoa hiyo hali ya kusita, ingia kwenye matendo katika jina la Yesu aliye hai. Hebu baraka wa Bwana utakufuata. Chochote unahitaji kitakuja kwako katika jina la Yesu aliye hai. Shinda hiyo roho, neema itafunuliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Ndio maana unaona Elia anamwambia yule mama, nilikwambia jana, nifanyie kwanza mimi.
Halo? Usisite. Bwana akishasema, iruhusu imani yako ifanye kazi. Ingia kwenye matendo. Usiishie kusema tu kwamba Bwana alisema, Bwana. Kuna sehemu unatakiwa uwajibike. Unapowajibika ndipo imani yako inaonekana. Sasa ile imani inapoonekana, manake na muujiza ndipo unatokea. Manake Mungu anaona huyu mtu ananiamini kisawasawa, hana mashaka ndani mwake, hana hali ya kusita ndani mwake. Na kwa sababu hana kusita, nataka nikwambie atapenya katika jina la Yesu. Unaposita unamruhusu adui apate nafasi, na adui akipata nafasi, nataka nikwambie huo muujiza utabaki nao kwenye njozi. Kile alichosema Bwana utabaki unakitangaza tu. Mwaka fulani Bwana alinitokea akaniambia jambo fulani, mwaka fulani nabii fulani alinitabiria ikawa kitu fulani. Hapana, neno la Bwana likija, ondoa hali ya kusita, ingia kwenye matendo katika jina la Yesu. Hata kama kuna njaa ya miaka 3.5, wewe utasurvive katika jina la Yesu. Hata kama wengine watalia na njaa, wewe utapenya katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Usisite. Ukisita tu unafeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka mimi nilikuwa muoga sana. Halo? Tulikuwa tunakubaliana na wenzangu tunaenda kuhubiri. Tukifika kwenye ile shule ambayo tunaenda kuhubiri, na wakati mimi ndio nimesema, kahofu kanaingia. Hofu inaanza kusita, nabadilisha, namwambia bana, wewe endelea kutema madini. Halo? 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 Na sita ndani. Kwani naangalia, ukishaona watu wanakutolea macho namna hii, ule ujasiri unaogopa, imani inaondoka ndani. Baadaye nilipojua nikaanza kupambana na hiyo roho. Niliposhinda nikaanza kufanya mazoezi nyumbani katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kwa mimi sikuanza kuhubiria watu, nilianza kuhubiria miti. Sema amen. Lakini leo si umekaa unanisikiliza. Halo? Kwani kuna mazingira ukikutana nayo hali ya kusita inaingia ndani mwako, unaona kwamba hichi ninachotaka fanya hakiwezi kuleta matokeo, hichi ninachotaka fanya hakiwezi kuleta majibu. Unachotakiwa ndani mwako ni kuikataa hiyo hali. Ruhusu imani iliyokaa ndani mwako. Majira haya ambayo Bwana ameleta neno, ameliweka ndani mwako, ingia kwenye matendo katika jina la Yesu aliye hai. Wacha watu wakuone wewe ni kichaa, wacha watu wakuone umechanganyikiwa, maana siku zote unapoingia kwenye matendo, si watu wote watakuelewa, si watu wote wataelewa kile unakifanya au kile unakitenda, maana wakiangalia hali ulizonazo wanakataa, wakiangalia mazingira ulionayo wanakataa, wakiangalia mitazamo uliyokuwa nayo wanakataa. Lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kushindwa kufanya katika jina la Yesu aliye hai. Wewe unachotakiwa, ingia kwenye matendo. Unapoingia kwenye matendo, Bwana anaiona imani yako. Yeye akishaiona imani, mambo yanakaa sawa sawa katika jina la Yesu aliye hai. Mahali palipokuwa hapawezekani, panaanza kuwezekana. Mahali palipokuwa panashindikana, panaanza kuwezekana. Hao ndio watu ambao Bwana anawatafuta, wasiokuwa na mashaka ndani mwao, wasiokuwa na mashaka ndani mwao, wasiokuwa na kusitasita ndani mwao, watu walio hodari, watu walio majasiri. Bwana akisema kwenye mioyo yao wanaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Hawaangalii mazingira yanasemaje, hawaangalii elimu waliokuwa nayo, hawaangalii uzoefu waliokuwa nao. Wanachojua ya kwamba kinywa cha Bwana kimenena katika jina la Yesu aliye hai. Na kama Bwana amenena, lazima atimize katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Usisite. Ruhusu kile ulichosikia ukiweke kwenye matendo ili imani yako ionekane. Sema amen. Sema amen. Ndio maana utaona Biblia inazungumza kuna wenye imani haba, kuna wenye imani kubwa na kuna wenye imani za mashaka, wale wanaositasita. Mungu kasema, unaona anasema, lakini itawezekana kweli? Itawezekana kweli? Itawezekana kweli? Halo? Imani ni kichaa. Sema amina. Halo? Mwambie jirani yako imani ni kichaa. Ulishamuona kichaa amelazwa?
Kwa sababu amekula embe bovu? Mnijibu. Ulishamuona kichaa amelazwa sababu amekula wali uliochacha? Wewe kwa nini ukila wali uliochacha unauma tumbo? Afu yeye akila ana survive. Yeah? Hello? Kwani yeye anachojua wewe umeshaweka imani ni kila tu tumbo litauma. Kwa nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Imani yako inakwambia ukila unakuwa kichaa, lakini yeye anasema ni kila nitaishi katika jina la Yesu. Unaona anakula na anatembea, na ndio maana mtu yoyote mwenye imani anafananishwa na kichaa katika jina la Yesu aliye hai. Maana hata anapoingia kwenye prayer, anapopigana na shetani, watu wasioelewa wakichungulia dirishani wanaona anasema napiga nakata, wakichungulia kwa dirisha wanasema huyu kachanganyikiwa katika jina la Yesu. Hapana, nataka nikwambie hajachanganyikiwa, maana imani bila matendo hiyo imekufa katika jina la Yesu aliye hai. Oh. Hey, Jesus Christ. Paulo anasemaje? Paulo ananiambia, anasema ninapopiga ngumi namna hii, si kwamba ninapiga hewa, manake kwenye ulimwengu wa roho kinatokea katika jina la Yesu. Na ndio maana tunapokata wachawi, watu wasioelewa mambo ya rohoni wakikuta nipo kwenye prayer, ninakata, nasema wale adui zangu wasiotaka ni watawale waletwe mahali hapa wachinjwe. Wakati nakata, akipita msomi na digrii yake akinichungulia anasema zimeruka. No, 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 no. Hiyo ni imani katika jina la Yesu aliye hai. Manake naingia kwenye matendo. Napoingia kwenye matendo lazima miracle itokee. Na ndio maana mtu yoyote ambaye amekaa na Jehova lazima waseme kachanganyikiwa. Mwingine ananiambia eti, mhubiri unasema tu, tumia na akili. Sawa kabisa. Biblia imesema hivi, mtumaini Bwana Mungu wako wala usizitegemee akili zako. Ni kweli akili ina sehemu yake, lakini swala la imani halihusiani na elimu ulionayo katika jina la Yesu. Ndio maana alitengeneza divai bila chemical katika jina la Yesu aliye. Jesus. Hebu nisome, ukisoma ile Yohana sura ya 2, wakati mama anawaambia lolote atakalowaambia mlitende, alijua kabisa hata mkuu wa meza alipoteza network, pamoja na ujuzi aliyokuwa nao, anamlalamikia bwana harusi, anamwambia inakuwaje watu wanaletaga divai njema mwanzoni halafu mbaya wanaleta mwishoni, inakuwaje wewe divai njema unaileta mwishoni? Manake divai aliyotengeneza Jehova haikuwa na chemical katika jina la Yesu, haikuchanganywa na vile wanavyojua. Yani ndani ya masaa machache mambo yalijipa katika jina la Yesu. Mambo yalijipa katika jina la Yesu. Na ndio maana Bwana amenituma kwako, anasema ondoa hiyo hali ya kusitasita. Bwana akisema ni kweli, elimu inasema ukikoma katika desturi huwezi pata mtoto, lakini Bwana anasema mwakani majira kama haya utakumbatia mwana katika jina. Alafu bado unafeli. Elimu ipo na imetengenezwa na Bwana, ndio. Ndio maana akasema usizitegemee sana akili. Umepewa kabisa na Mungu ndiye aliweka akili. Ukitaka kujua, soma kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Maandiko yanasema hivi, alipoumba kila kitu akamuita Adam, akamwekea wale wanyama aone atawahitaji. Kwa nini aone atawahitaji? Maanake anataka kujua, je, akili niliyoweka inafanya kazi? Maandiko yanasema Adam akawapa majina wale wanyama. Kwa hiyo akili tumepewa na Bwana, lakini anasema akili ya mwanadamu inapoishia ndipo hekima ya Bwana ina take place katika jina la Yesu. Hapo ndipo inaanza kuonekana katika jina la Yesu. Sema amen. Ndio maana anajitambulisha, anasema yale yanayoshindikana kwenu. Sema amen. Kwani Mama, Biblia inasema alitembea kwa matabibu wangapi? Si wengi? Si ndio jamani? Wasomaji wa Biblia. Biblia inasema alitembea kwa matabibu wengi. Halo, halo. Mabingwa, sema daktari bingwa ambaye anajua system, mifumo yote ya hii nini blood system, damu ina mishipa hii inapitisha damu gani, inapitisha damu gani. Mama akamaliza fedha zake, akapeleka fedha zote, madaktari wakanyoosha mikono wakasema hii hatujawahi ona, hii hatujawahi ona. Ndio maana Jehova anasema yale yanayoshindikana kwenu hayo myalete katika jina la Yesu aliye hai, ili mjue ya kwamba mimi ndiye niliyewaumba, ili mjue ya kwamba mimi ndiye niliyetengeneza hiyo system ya damu. Kama ninajua damu itaingia hapa, upande huu unapitisha huku na huu unatoa huku, manake hakuna cha kunishinda katika jina la Yesu aliye hai. Nina uwezo wa kuziba mahali pale. Ondoa kusita sita kwako ili Bwana afanye katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akileta maelekezo kwako, haijalishi elimu yako inakataa, haijalishi usomi wako unakataa, wewe fanyia kazi kile Bwana amesema na muujiza utatokea katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Tulikuwa mahali fulani, mzee mmoja ana mtoto wake. Sasa kale katoto kana miaka kama 8 9, kakawa ni katukutu kweli kweli, wamepiga na kupiga, lakini kale katoto hakabadiliki, kanasoma shule za gharama. Sasa yule mzee kidogo alikuwa haamini mambo ya Mungu. Si unajua kuna watu hawaamini, wanasoma Yesu anafanya miujiza lakini hawaamini miujiza. Si unajua tuna si unawajua hata wewe. Halo? Haamini, ametulia pale. Tukaingia pale, wakatuelezea, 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 tukakasogeza pale, tukaachilia upako. Tulipobandika mikono mapepo yakalipuka. Kumbe kalikuwa kameshachukuliwa kichawi, kanafanya kazi za kichawi. Sasa mzee alikuwa ametulia pale. Wakati ametulia namna hii, akaona mtoto anabirikita, ikabidi akae sawa sawa kidogo. Sasa hii vipi? Halo? Birikita birikita, mtoto alipozinduka akaanza kuongea vitu. Akasema hata muda ule baba ananipigaga mimi nakuaga sipo. Mzee akashtuka. Unasemaje? Halo? Kumbe anapiga mtu mwingine, mtoto kasepa. Mambo ya rohoni yanatafsiriwa kwa jinsi ya rohoni. Usitafsiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya mwilini. Sema amina. Na ndio maana Yesu alikuwa anawapiga chenga, wanashindwa kuelewa huyu jamaa ni wa namna gani. Sema amina. Maana huwezi ukalitoa pepo. Come on. Alitumia mbinu zote, viboko vyote, lakini katoto kamezinda. Hakabadiliki. Usiku kakifika kanaondoka. Kalikuwa kameteuliwa kusimamia ile madhabahu wanayotolea sadaka. Kwa hiyo mchana unaona una mtoto, lakini kumbe mtoto kasafiri. Utapiga viboko asubuhi mpaka jioni, utasema litoto ni sugu, kumbe hiyo issue ni katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, mafanikio yoyote ya mwanadamu yanaanza katika roho, yanakuja katika mwili, katika jina la Yesu. Na ndio maana kama hauna uwezo wa rohoni, kutoboa inakuwa kazi. Mtu anapoenda kwa mganga anatafuta uwezo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ile 8 mstari wa 18, anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Maanake bila uwezo wa rohoni huwezi kupenya. Kwa kuna mambo utayashughulikia kimwili, utayashughulikia kivile unavyojua, utayapeleka unavyojua.
Soma kitabu cha Mwanzo utaona anasema wakasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa mfano wake aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye mwili anaanza kuumbwa mwanaume, si ndio? Halafu anasema akaona si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Adamu akapigwa usingizi, akatolewa mwanamke. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wakati wanajadili aliwaumba wote. Sijui kama mnanielewa hapo watoto wa Bwana. Ikiwa ulianza kwenye ulimwengu wa roho, manake lazima ushughulike kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana hutakiwi kusita. Inapofika Bwana amezungumza juu ya mambo yako, ametoa maelekezo kwenye maisha yako, ameongea na wewe, usilete elimu uliyokuwa nayo. Fanya maagizo ambayo Bwana anasema kwenye maisha yako. Ukiondoa ile hali ya kusitasita, nataka nikwambie hiyo miujiza uliongoja miaka mingi itatokea katika jina la Yesu aliye hai. Hizo baraka ulizongojea miaka mingi zitatokea kwako. Lakini ukiwa mtu wa kusitasita, manake huwezi kuona vitu vinatokea. Amen. Punga mkono wako namna. Mwambie jirani yako bado tu hujapona. Halo. Kusita sita. Ni neno limekuja, limeumba imani, lakini kuingia kwenye matendo sasa shida. Kuingia kwenye matendo ni shida. Kuingia kwenye utekelezaji ni shida. Watu wanakuwa na hofu, ikiwa hivi itakuwaje? Nikifanya hivi itakwendaje? Nikifanya hivi itakuwaje? Nikifanya hivi Mungu akishasema, oh, ingia kwenye matendo katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana tuliposoma habari za Petro alipoambiwa na kulisikia neno la Bwana, imani ilipoingia akasema kwa neno lako Bwana nitazishusha nyavu katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi elimu nilikuwa nayo, haijalishi uzoefu niliokuwa nao, lakini saa hii nimeamua badili mtazamo niliokuwa nao. Biblia inasema akashusha zile nyavu, na aliposhusha alipata samaki wengi wa kutosha katika jina la Yesu aliye hai. Hebu ukiondoa hali ya kusita ndani mwako, nataka nikwambie utakuwa shujaa, utakuwa shujaa mbele za Bwana, na Bwana akishaiona imani yako, miujiza itatokea kwako, baraka za Bwana zitatokea kwako. Huyo mtoto anayekusumbua kwa Bwana, ukimweka madhabahuni pa Bwana, anza kuliitia jina la Bwana. Ukiliitia jina la Bwana, nataka nikwambie muujiza utatokea katika jina la Yesu aliye hai. Manake unamkabidhi kwenye ulimwengu wa roho. Unapomkabidhi kwenye ulimwengu wa roho, Bwana anashughulika naye katika jina la Yesu. Sema amen. Ndio maana nakwambia imani ni kichaa. Sema ni kichaa. Kwa nini? Unapoingia kwenye matendo watu hawawezi kukuelewa. Ndio maana watu wengi ni waoga, wanasita. Ukimwambia anakwambia nikiambiwa nikifanya isipokuwa itakuwa, isipotokea itakuwa. Mwaka mmoja mama mmoja alinifuata. Akaniambia, mtumishi, natamani sana mume wangu aje kanisani. Nikamwambia unataka hii? Niombe mume wangu aje kanisani. Nikamwambia sikiliza. Sasa hapa tunafanya kitu cha imani. Sema amen. Akasema amen. Hello? Akasema amen. Nikamwambia sasa tafuta aidha kitu chochote, hata nini, aidha mdoli au nini, funga kamba. Ukishafunga kamba, sema na kuvuruta mume wangu uje kanisani. Halo? Yule mama kwa sababu hajasoma alilibeba akafuata maelekezo. Angekuwa msomi, yani nivute jiwe wananiona. Sasa mimi sikujua, mimi niliongea naye tu nikamwambia tafuta jiwe, funga kamba, sema na kuvuta mume wangu uje kanisani. Zimepita siku kadha wa kadha, akanifuata akaniambia, mtumishi, nilikuwa nimekaa nyuma kule, akaniambia umemwona yule pale? Nikasema ni mume wangu amekuja, nitakwambia baadaye. Halo? Sasa mimi nimeshasahau. Tulipotoka ndo akaniambia, mtumishi, unakumbuka siku ile uliniambia hivi? Nikasema nimekumbuka. Nilienda nikachukua jiwe nikalifunga, alafu nikaanza kuvuta, zinasema mume wangu lazima aje kanisani. Nikaja naye mpaka kanisani, nikasema asante Bwana Yesu, na mume wangu ameingia kanisani, lakini ni jiwe. Baada ya muda mambo yakatokea. Imani ni kichaa katika jina la Yesu. Weka kwenye matendo, mambo yatatokea katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa Uulize jirani yako, Mungu aliposema na wewe ulifanya? Unaanza na urembo wangu wote nifunge jiwe eti na kokota hii. Halo? Muujiza upo kwenye kutenda kile ulichoambiwa, maelekezo uliyopewa. Muda mwingine hauhitaji maombi ya watoto wa Bwana, hauhitaji maombi ya watumishi wa Bwana. Mumeo amekuwa ni changamoto, kamata, ingia chumba cha ndani, muweke hapo, anza kusema naye katika jina la Yesu aliye. Wewe baba fulani, kuanzia sasa utanisikiliza katika jina la Yesu aliye. Nataka nikwambie kwa imani yako itatokea katika jina la Yesu aliye. Sema amen. Sema amen. Ndio maana wanaoenda kwa waganga wamewashinda. Mganga atamwambia niletee picha, akishakuzoom pale mzee utoboe. Kwa nini? Mambo yanaanza kwenye ulimwengu wa roho. Unga mkono wako namna hii. Unajua mambo ya rohoni bwana, Mungu akishasema wewe fanya katika jina. Kwa alipomkokota yule baba, manake kwenye ulimwengu wa roho akaanza kusikia ndani sauti inamwambia twende kanisani, twende kanisani, twende kanisani. Kwa nini? Kwa sababu nafsi inasikia. Yaani wewe hapo ulipo una mwili na nafsi. Ndio maana ukilala mwili wako unabaki kitandani, roho yako iko sokoni. Unaota huko sokoni unanunua nyanya, ukishituka namna hii kumbe umelala. Unaota unapewa hela, ukishituka kumbe umelala. Huyo mtu wa ndani ndiye tunamtafuta katika jina la Yesu. Yaani ukishamkamata kwenye ulimwengu wa roho atatokea katika jina la Yesu aliye hai. Yamkini umechumbiwa, huyo mchumba anasumbua, huyo mchumba analeta shida, hauhitaji kugombana naye ya kwamba mbona upigi simu sahihi, mbona simu zimekuwa chache. Ingia chumba cha ndani, sema Joni na kuita katika jina la Yesu. Kaa hapa kuanzia sasa, anza kupiga simu katika jina la Yesu. Bwana akiona imani yako, nataka nikwambie huyo Joni hatalala katika jina la Yesu aliye hai. Akiingia kuoga anakuona wewe katika jina la Yesu. Akiingia kuandika anachoandika anakuona wewe. Akisukuma kijiko kimoja cha chakula anaona umetokea mbele yake. Ataitoa simu tu namna hii, atasema sweet darling, ulikuwa wapi katika jina la Yesu? Sema amen. Sasa wewe unafilifili tu kishamba kishamba. Ndio maana nikwambia tuna silaha lakini hatujui kuitumia. Hiyo silaha ukishajua, yani haya mambo ya rohoni yanapigwa rohoni katika jina la Yesu. Yakishapigwa kwenye ulimwengu wa roho, vitu vinajipa katika jina la Yesu. Utaona alikuwa hajui kukupigia simu, anaanza kukupigia katika jina la Yesu. Unajiuliza nini kimetokea? Ni ile imani uliyokuwa nayo na namna ulivyomsemesha katika jina la Yesu. Mambo yamejipa katika jina la Yesu. Sema amen. Nasikia raha. Unajua sikwambii vitu ambavyo havipo. Siku moja binti mmoja akaniambia, bwana, sasa wewe usifanye, sema amen. Wewe unaweza ukaiga hata ukataka upindue na kwako, utafeli katika jina la Yesu. Sasa alikuwa anasumbuliwa, akaniambia, bwana mtumishi, kuna mkaka mmoja ananisumbua hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hamna shida, hiyo kesi imeshaisha. Akaingia ndani. Nilipotulia pale nikasema, alinitajia na jina. Nikamwambia fulani, niko peke yangu. Ndio maana kwamba ukiwa na imani unakuwa kama kichaa. Ndio maana mtu msomi na mambo ya imani ni vitu viwili tofauti. Halo? Sasa hao ndio nilikwambia mpaka uwagonge nini? Ishara. Kina liwali Sekio. Lazima umuone Elima. Haoni. Wakiona haoni watashusha. Akishashusha namna hii, anasema naambatana na wewe. Nikasema fulani njoo. Nikasema asante kwa sababu umefika. Sasa kuanzia leo sitaki Imepita siku 2, 3, 4, 5, 6, kamda kamepita, akanipigia yule dada. Halo, halo. Habari ya uzima nzuri. Haisi mtumishi. Kuna jambo limetokea. Nikamwambia jambo gani? Akasema, unakumbuka nilikwambia juu ya mtu fulani? Akasema, niambie. Amesema hivi, siku fulani alikuwa amelala kwenye kochi, akasikia sauti inamwambia aache kunisumbua, akinisumbua hatakiona cha moto. Sema amen. Sasa wewe usiige. Halo? Kumbuka wakati namsemesha yeye yupo alipokuwa, alikuwa Bukoba kule na mimi nipo Shinyanga, lakini nikamuita kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ndio imani katika jina la Yesu aliye hai. Yaani kuna muda upasi kulialia. We mama unayenitazama, we dada unayenitazama, popote ulipo, oh, fuata kile Bwana anasema, ingia kwenye matendo katika jina la Yesu, utaona mambo yanatokea. Ingia chumba cha ndani, anza kuseti mambo na vitu vitakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Acha kulialia kwa ndugu zako, acha kulialia kwa majirani ya kwamba siku hizi aache hela za matumizi. Lazima ujue kwa nini aache. Ukishajua kuna tatizo, mgeni kaingia, na wewe rudi chumba cha ndani katika jina la Yesu aliye hai. Anza kucheza mchezo kwenye ulimwengu wa roho. Ukishacheza kwenye ulimwengu wa roho, huku mambo yanaanza kujipa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina. Lazima itajipa tu. Ulikoja pigwa busu muda mrefu, utaona siku anarudi anakum. Sasa msiniulize kwa nini unayafundisha hayo na hujaoa. Ni uwezo wa Bwana watoto wa Mungu. Sema amen. Kwa sababu umeshamseti kwenye ulimwengu wa roho, na kwa sababu umeshamseti kwenye ulimwengu wa roho, manake chochote unasema kinatendeka katika jina la Yesu. Chochote unasema kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Alipoiona imani yao, alimwambia yule aliyekuwa amepooza, beba godoro lako uende katika jina la Yesu. Biblia inaniambia palikuwa na watu ambao walikuwa na mgonjwa amepooza miaka mingi, wakasikia Yesu yuko hekaluni akihubiri neno la Bwana, akifundisha neno la Bwana. Maandiko yanasema wakambeba mgonjwa wao, wakampeleka mahali Yesu yupo. Wamefika kwenye lile eneo, wakaona watu wamejaa, hawakuwa na namna ya kumfikia Jehova, hawakuwa na namna ya kumfikia Yesu mahali alipo. Maandiko yanasema kwa sababu waliamini ndani mwao ya kwamba tukimpeleka mbele za Yesu muujiza utatokea. Biblia inasema walitafuta namna ikashindikana. Manake mtu yeyote ambaye ni mtendaji wa neno, ile imani kishakaa ndani mwake, mazingira hayatamzuia katika jina la Yesu aliye hai. Kelele za watu hazitamzuia, kelele za maadui hazitamkwamisha, kelele za watu ambao wanapinga hazitazuia katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema wakapambana, wakaona hatuna namna, wakapiga target, wakaona amekaa mahali fulani. Walipoona eneo alilokaa, maandiko yanasema wakatoboa lile dari. Walipotoboa lile dari, wakateremsha mgonjwa wao. Biblia inaniambia Yesu hakusema ameona mgonjwa, akasema alipoiona imani yao. Imani ilionekanaje? Kile kitendo cha kutoboa ile dari na kuteremsha mgonjwa wao, alipoiona imani akamwambia yule aliyepooza, simama, beba godoro lako uende katika jina la Yesu aliye hai. Hao ndio Bwana anaowatafuta. Hawataangalia mazingira, mazingira hayatawakwamisha, watapenya kila mahali ili Bwana aione imani yao. Akishaiona imani yao, mambo yanajipa katika jina la Yesu aliye hai. Anasema umelia miaka mingi, pokea mahitaji ulionayo. Umetafuta fedha miaka mingi, hujajua namna ya kuzipata, pokea upako utakao kusaidia ili fedha zije juu yako. Kwa nini? Kwa sababu ameiona imani yako. Bwana amenituma kwako, anasema acha kusitasita, apply ile imani iliyokaa ndani mwako, weka kwenye matendo katika jina la Yesu aliye hai. Ukishaweka kwenye matendo, mbingu zitafunguka na mbaraka wa Bwana utakuja juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Enda juu yako.
Hicho ndicho ukitende. Yamkini wanakuambia utaolewa, waambie hapana. Bwana kuniumba peke yangu, kuna mahali alinitoa katika jina la Yesu. Huo ubavu wangu popote ulipo, ninaomba ukanitafute katika jina la Yesu aliye hai. Bwana atamfanya kule alipo hatalala katika jina la Yesu. Ninaona dada kwenye ulimwengu wa roho analia, anasema umri wangu unakwenda, miaka inasogea. Hiyo sio tatizo. Amini Bwana ana uwezo wa kutenda katika jina la Yesu. Ingia kwenye matendo, anza kumuinua Bwana na mambo yatajipa katika jina la Yesu aliye hai, na mambo yatakaa sawa sawa. Usiogope kelele zao, usiogope maneno yanayotamka. Wakikwambia umri umeenda, waambie umri ni namba tu katika jina la Yesu aliye hai. Wa kwangu yupo katika jina la Yesu. Ayayayayayayaya. Bwana ni mwaminifu, atawakusanya kule walipo. Bwana ni mwaminifu, atawakamata kule walipo, wataanza kukutafuta katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inaniambia hata yule mwanamke Esther alikuwa ametengwa na mume wake, alikuwa amewekwa mbali, alikuwa hajui namna ya kuonana na mume wake, lakini alipoingia maombi ya siku 3 alipata kibali katika jina la Yesu aliye hai, na kujieleza haraka haraka. Mambo yalipojipa hakujieleza haraka haraka, ametokea mbele za mfalme. Mfalme akamwambia ingia, maana umepata kibali machoni pangu. Alipoingia mahali hapo akamwambia ninalo neno. Mfalme akamwambia sema. Ndio maana nakwambia ukikaa kwenye prayer, huyo anayekusumbua hatalala kwa ajili yako katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema Esther kuongea wakati ule, wala Esther kuzungumza muda ule, alisema baadaye, kesho nitakwambia. Usiku ule mfalme Asuero hakulala katika jina la Yesu aliye hai. Anawaza itakuwaje. Nami natamka kama kuhani wa Bwana, yeyote aliyeshika fedha zako, yeyote ambaye ni mume wako, yeyote ambaye ni mke wako, hatalala kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. Mpaka haki yako ipatikane. Sema amen. Sema amina kubwa. Biblia inasema usiku ule Asuero hakulala, anawaza Esther anataka nini, Esther anahitaji nini, Esther anahitaji. Ukishambana kwenye kona unaweka nawe malingo kidogo katika jina la Yesu aliye hai. Maana saa ile unamhitaji yeye alikuwa busy, saa ile unamhitaji yeye alikuwa kama hakuoni, alikuwa akikuangalia anakuona kama nyanya mbichi. Ukishambana kwenye ulimwengu wa roho, akianza kukutafuta na wewe unamwambia niko busy kidogo katika jina la Yesu aliye hai. Maana ameshanasa, hakuna namna ya kutoka katika jina la Yesu aliye hai. Wako watu wanadai fedha, wako watu wanawadai watu fedha, lakini wanachelewa kuwalipa. Natamka kama kuhani wa Bwana, yeyote aliye na fedha zako asilale kuanzia sasa. Imsumbue kwa moyo wake, isumbue maisha yake, isumbue moyo wake, asipate usingizi kwa ajili yako katika jina la Yesu aliye hai. Yule aliyekuahidia kwamba atakupatia kazi, yule aliyeahidia kwamba atakupa ajira, lakini sasa ametulia. Ninatamka kama kuhani wa Bwana, mahali popote alipo asilale katika jina la Yesu aliye hai, asilale katika jina la Yesu aliye hai. Aanze kuwaza juu yako, aanze kufikiri juu yako. Sema amen. Sema amina kubwa hapo. Mungu wetu ni